Kuna hii query ya wanafunzi. Kuna wanafunzi kadhaa wameuliza kama wanaweza wakapata discount.
Wanafunzi wa shule.
Wanafunzi ina maana sekondari pamoja na vyuo.
Sasa kama ni mwanafunzi, sikiza taratibu hizi hapa. Sharti la kwanza, utapresent ID yako wakati wa event. Kwa wakati unakata tiketi yako, utatumia majina yako sahihi kwenye ID. Yes, tutawapa punguzo la bei, utalipa shilingi 50,000. Ila unapokuja Badala ya 75.
badala ya 75.
Lakini unapokuja kwenye event utapresent ID yako mlangoni. Ikiwa umetufumba ID utakuwa nayo, utabidi ulipe kiingilio cha mtu wa kawaida
au hakuna refund.
Au hakuna refund, Utaondoka.
Utakuwa umetupotezea muda.
Yeah. Karibuni sana pia mje mjifunze.
Na actually tunavyoongea hivi, Oasis Technology wana update system ya tickets.
Nafasi zao ni chache pia.
So naamini Yusuf anaongeza.
Tumeshawekea kwenye mfumo moja kwa moja.
Tayari ipo.
Tayari ipo. Ingia tbf.roadtosuccess.or.tz. Ukiingia kwenye get tickets utaona pale tiketi ya kwanza ni ya student ambayo ni 50,000.
Wow. Amazing. Na anaweza akalipia kwa lipa namba, akaunti ya benki Na Pesapal.
akaunti ya benki, pamoja na Pesapal.
Safi sana. 29th November, Tanzania Business Forum. Man, let's see you there. Kwa hiyo kwa wazazi wanaweza wakawaleta wanafunzi watoto wao. Shule pia zinaweza zikawalipia wanafunzi wao.
Wanaweza wakalipia wanafunzi.
Lakini wakumbushe kwamba we have a very limited number.
Yeah, actually seats or tickets za wanafunzi ni very limited. Very limited, chache sana.
Na hata kama utasikia kwamba tumeambiwa tumekwambia zimeisha, tuelewe kwa sababu this is high level events na haitatokea kama iliyotokea mwaka huu na haitakuja kuiona tena. It's an amazing event, so don't try to miss. Lakini wewe mwenye shule chukua hata wale brilliant vijana wako waweze kufika and it will be an amazing 29th November.
29th November at JNICC, and today tumetembelewa na East Cars pamoja na Cassandra Media, and the good news is tayari tumesha sign partnership jamani, tayari. Kwa hiyo when you see the logos kwenye posters ujue mambo yametiki. See you on the 29th November. Kata tiketi yako mapema sana.